Ukweli ni kwamba Lema angegombea uwenyekiti wa kanda kaskazini angeshindwa vibaya sana. Uzuri wake anajua kusoma upepo, walikula kona mapema. Unaposikia mtu anasema kwamba viongozi wa Chadema hawa wajumbe ambao leo wanaomba kura kwamba walipatikana kuwafungia watu kwenye godown, hii ni serious allegation. Yani unadharau yani sisi viongozi wa chama hapa juu wengine tumenufaika, tulikuwa wabunge. Inawezekana huu ubunge ndio imefanya mpaka hata leo tunaweza tukaishiishi. Sasa unapodharau mwanachama mwingine wa Chadema kwamba yeye anafungiwa kwenye godown kwenda kuchagua viongozi wenzake, haya ni madharau makubwa sana kwa viongozi wetu. Hata kama watu ni maskini, hata kama watu wana changamoto, huwezi kutumia maneno ya dhiaka kiasi hichi dhidi ya viongozi wenzetu. Ngoja niwape mfano. Mwaka 2019 makamu wetu Mheshimiwa Lissu alichaguliwa na wanachama hawa wa Chadema, hawa wajumbe, sijui waliofungia kwenye godown gani. Tena alichaguliwa akiwa yupo, sisi ndio tunafanya kampeni yake hapa, akiwa amegombea na mtu anaitwa Mwakagenda.